Mtazamaji, tangu tarehe 16 mwezi huu ulimwengu umekuwa ukiadhimisha wiki ya huduma za dharura.
Ni mojawapo ya huduma ambazo wauguzi hulazimika kufanya wawezalo kuokoa maisha ya mgonjwa hadi kumfikisha hospitalini.
Na mwanahabari wetu Kadzo Gunga aliungana na wahudumu wa dharura kwa siku moja ya kazi yao kufahamu yanayojiri na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Thank you for calling the Emergency Plus, Wycliffe speaking. Naomba unisikize tu kile tutafanya. Huyo jamaa yukoje kwa sasa na anapumua, anaweza zungumza na wewe?
Katika chumba hiki cha kupokea simu za dharura ndiyo huduma za ambulansi huanzia.
Echo 452 dispatch.
Your 5, go ahead. Roger, confirm the patient is conscious or unconscious.
Bila ya kupoteza muda, ambulansi ambayo iko uwanjani mwa shirika hili la Emergency Plus inapokea simu kuelezwa kuhusiana na mgonjwa anayehitaji huduma za dharura.
Tuko na gari aina mbili. Tuko na ile ambayo inaweza msafirisha mgonjwa wa hali mahututi wa ICU kutoka ICU moja hadi nyingine, na kuna ile ambulance ambayo tunaita basic life support, itafika pale imstabilize mgonjwa alafu impeleke kule hospitalini.
Leo tupo kwenye safari kuelewa jinsi wahudumu wa afya wanaopeana huduma za dharura hufanya kazi yao. Wamepokea simu ya kuwaeleza kuwa kuna mgonjwa aliyezimia kwenye teksi. Kwanza walitaka kubaini iwapo ana historia ya ugonjwa wowote, huku maswali yakiendelea, pilkapilka za kujaribu kuokoa maisha ya mgonjwa zinaendelea.
We have a low blood sugar. We need to move to stabilize.
Kupumua kwa mgonjwa, kiwango cha sukari na iwapo moyo unapiga ipaswavyo.
Tunaangalia vitu tunaita vital signs, the basic things, tuangalie vitu kama sukari, vitu kama hizo. Tunamweka kwa gari all this time reassuring the patient or the person who has called that tunafanya vile tuwezavyo ili maisha yake yawe ya kuokolewa.
Kwa sababu hawakuwa na habari zaidi kuhusu mgonjwa huyu, walifanya uamuzi wa kumpeleka katika hospitali ya umma, lakini sio bila changamoto barabarani. Jiji la Nairobi linajulikana sana kwa msongamano wa magari.
Ningeomba tu serikali watuongezee emergency lanes. Let us call them emergency lane. Mahali ambulance inaweza pita, fire brigade inaweza pita, na pia Wakenya waelimishwe. Ukishasikia siren, tafadhali ondoka.
Mara kwa mara katika hali ya kuokoa maisha ya mgonjwa, dereva wa ambulensi hujaribu kupita upande wa pili wa barabara. Ujuzi wote huu wa kushughulikia mgonjwa ndani ya ambulensi hadi kumfikisha hospitalini mara nyingi huwaacha wahudumu wa dharura na msukosuko wa kiakili.
Training yako imekufanya ukuwe composed na unashughulika huyo mgonjwa, na kama maisha yake yataokoleka, well and good. Kama hayataweza, tunasema tulijaribu tuwezavyo, yote kwa Mungu.
Ni vyema pia kuelewa ile kazi ambayo wanafanya ni ngumu sana. Kila wakati wanaona damu, kila wakati wanaona watu wakipata uchungu, kila wakati wanaona watu ambao wameumia, wamevunjika, na we usually have a support program ambayo inawasaidia wao kupata nafuu.
Na baada ya muda wa kupenyeza barabara za jiji la Nairobi, walimfikisha mgonjwa hadi hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen.